Kambarage, japokuwa nchi ilikuwa na chama kimoja, lakini alijitahidi sana kusikiliza mawazo ya Watanzania. Ndio maana kila wakati Kambarage alikuja na fikra mpya. Aliweka kodi ya kichwa, baadaye akaiondoa hivi, sababu alikuwa anasikiliza watu wanasema nini. Na mambo mengi katika miaka yake 20, zaidi ya 20 ya uongozi wake alifanya mabadiliko makubwa sana ya mambo, inategemea na watu wanasema nini na upepo dunia unakwendaje. Kambarage anachukua maamuzi. Kambarage alitumia nguvu yake ya ushawishi Tanzania irudi katika mfumo wa vyama vingi, akiwa mwenyekiti wa chama cha CCM mstaafu, rais mstaafu. Alikadhalika awamu ya pili ya Mzee Mwinyi. Mwinyi ndio kabisa serikali yake ilikuwa inajali sana watu wanasema nini sana, mpaka wakamwita Mzee Ruksa. Kambarage ndio alitufungulia makamera, nani Mzee Mwinyi, makamera yalikuwa hayapo, mashowroom yalikuwa hayapo, makompyuta haya yote ni matokeo ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na mambo yote. Tulikuwa tuvai nguo kama hizi, labda kama hizo unapata wapi? Labda mtoni. Jinsi hizi unapata wapi? Kwa ukivaa jinsi Manzese nzima jinsi anayo mtu mmoja, Kinondoni nzima jinsi anayo mtu mmoja. Lakini Mzee Mwinyi alijali hayo mambo na akafanya mabadiliko makubwa. Lakini serikali ya awamu ya tatu kuwasikiliza wananchi ya Mzee Benjamin Mkapa ikapungua. Serikali ya tatu ilikuwa ngumu sana serikali ya Mkapa kukubaliana na mawazo ya watu wengine, kila mtu anajua. Akaja JK. JK aliiga nyayo za Kambarage, alikuwa anasikiliza sana mawazo ya watu mpaka akaanza mchakato wa katiba mpya. Na mambo mengi Jakaya alifanya, watu wakisema anasikiliza, sio yote anachukua, lakini yale ya msingi alikuwa anachukua. Ndio wakati wa rafiki yangu Mheshimiwa mwenda zake, kuwasikiliza watu ilikuwa ni ngumu, kila mtu anajua. Ilikuwa ngumu sana kuishauri serikali ya awamu ya tano, ngumu sana. Na kwa sababu ilikuwa ngumu sana hata watu kuishauri wote hapa, hata wewe sisemi mzee wako, hata wewe unaweza kusema wakati ule subutu, unaanzaje? Magufuli akipiga wote tunaofiata. Lakini serikali ya awamu ya sita imechukua nyayo za Kambarage, imefuata nyayo za Mzee Mwinyi, imefuata nyayo za JK. Tena nadhani mpaka inapitiliza. Hatuna budi kabisa kama Watanzania kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwa sikivu kwa vitendo. Tulipiga kelele hapa habari ya Mbowe kutoka gerezani kule. Watu wengi walisema, viongozi wa dini walisema. Haikufika jioni, serikali ya awamu ya sita ikamwachia Freeman Mbowe. Tukazungumza, watu wakazungumza habari ya mashehe waliotumiwa mambo ya ugaidi. Haikufika jioni, wale wazee wakaachiliwa huru. Tumezungumza hapa mfumuko wa bei ya mafuta. Hata jioni jogoo alikuwika asubuhi, serikali ikaweka ruzuku, sijui nasema ruzuku chochote kile, lakini ikashiriki kwenye mambo ya mafuta, angalau kubeba mzigo pamoja na Watanzania. Hizi kelele za tozo hizi ambazo leo zimesema na serikali imechukua maamuzi haraka iwezekanavyo kupunguza na sehemu zingine kuondoa kabisa. Nasema hayo ndio maamuzi alikuwa anachukua Daudi mfalme wa Israeli. Watu wake walimshauri mfalme, tumeshinda vita, tunakuomba zungumza na watu. Umefiwa na mwanao Absalom, una huzuni ya msiba mtoto wako, lakini tunakuomba kama wasaidizi wako, zungumza na nchi kuhusu ushindi wa nchi yetu. Daudi alikuwa na hekima ya uongozi, akatoka kwenda kuambia nchi, tumeshinda vita, amani iwe kwa Israeli. Lakini Daudi ndio alishawishiwa na wasaidizi wake, mfalme, kwa umri wako huwezi vita, wewe ndio taa ya Israeli. Rudi kwenye kasri la kifalme, pumzika, mambo ya vita tuachie sisi. Mfalme akasikiliza, akarudi kwenye kasri la ufalme. Na maandiko yanasema nguvu ya mfalme ni watu wake. Kwenye watu kuna nini? Kwenye watu kuna kusema, kuna kushauri. Hiyo ndio nguvu ya mfalme. Kwa hiyo watu wamesema, wameshauri, waziri wa fedha, serikali kupitia waziri wa fedha imekwenda Imeondoa baadhi ya tozo na imepunguza. Mimi mwezi uliopita nilikwenda benki kutoa fedha tena nikashangaa sijakatwa, sikujua kwa nini, kumbe tozo imeondolewa. Kwa ningetaka hasa viongozi wenzangu wa dini zote kabisa kabisa, jambo la kodi sio jambo la kunyamaza kimya. Najua katika Israeli serikali ilianguka kwa ajili ya kodi na inaweza likayumbisha nchi. Mnaposema maarifa haya kwa watu, mioyo ya watu inatulia. Na mimi ningependa kushauri kwamba Watanzania wote tutulize mioyo, tutoe imani kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Mtu yeyote akijua unamwamini atafanya vizuri zaidi. Mtu yeyote akijua unamwamini zaidi, wakati wote. Zamani sana Mungu alisema na mimi, ukitaka watu wakuamini kwanza wakufahamu, na ukitaka mtu akusikilize onyesha upendo juu yake. Mtu yeyote akionyesha kumpenda atakusikiliza. Kwamba unamshauri jambo hili kwa sababu unampenda, hutaki aharibikiwe, atakusikiliza. Lakini tukaanza kutoa hoja nyepesi kwenye mitandao, kwa kuwa tu hatumtaki Mwigulu, sijui waziri wa fedha hata au hatuna imani na Samia, basi yani shagraba hatuitaki sehemu. Tujue kwamba Tanzania ni yetu wote. Mambo mengine tuzungumze si tu kwa sababu ya Samia Suluhu Hassan, tuzungumze kwa ajili ya nchi yetu. Alisema zamani mtu mmoja kwamba huwezi kumtikisa rais wa nchi usitikise nchi. Huwezi kutikisa heshima ya rais wa nchi usitikise nchi. Unapotikisa heshima ya nchi unatikisa nchi. Ni ngumu sana kumtenga mkuu wa nchi na nchi anaiongoza kwa muhula mliokubaliana. Kwa tumekubaliana kwa miaka 5 serikali hii kwa mujibu wa katiba itaongozwa na Samia Suluhu Hassan. Hawa wote kina Samia, kina Majaliwa, si kina nani wote, kina Mpango ni wenzetu tu. Tofauti yake mwingine ni waziri mkuu, mwingine kina ni binamu zetu, kaka zetu, wa kabila letu, tunasali wote misikitini au makanisani, ni wenzetu. Kwa lazima na wao wanaguswa na hali za Watanzania. Sawa sawa. Kwa hiyo wakati wote tutoe mashauri na maneno yaliyokolea munyu kuhusu mambo ya nchi. Kwa sasa nasema kitendo cha serikali ya awamu ya sita kusikiliza malalamiko ya Tanzania kuhusu tozo imekizi vigezo vya Torati na manabii. Kitendo cha serikali ya awamu ya sita kusikiliza manunguniko, sio manunguniko, ushauri wa Watanzania kuhusu tozo imekizi vigezo vya Torati na manabii. Kwa hiyo nasema nimewaiteni ninyi watu wa habari kama kutoa elimu ya kuendelea kuipenda nchi yetu, serikali yetu, kwa sababu ndio maana nimeanzia kule mbali, ni sikivu kwa mujibu wa Biblia. Na tuzidi kuiombea nchi yetu, umoja wetu, mshikamano wetu, na hasa tumuombee rais wetu, waziri mkuu wetu, makamu rais na serikali yote. Lakini pia na sisi tuombeane, maana njaa kidogo ni kama imezidi. Kwa hiyo maombi pia, tukifanya kazi tupate. Sawa sio bwana? Tukiongeza bidii, juhudi, angalau tuone milango inafunguliwa. Tuwe na fedha kuweka kwenye mabando kidogo. Na sisi tuspendi kidogo maisha, simu kali. Au sio bwana? Kwa hiyo yote hayo nawaombea dua, Mwenyezi Mungu awajalie afanyie wepesi. Mnaposhughulika Mungu awasaidie. Naamini tutakwenda, tutafika katika jina la Yesu. Asante sana.